Nimeelezwa na kama ambavyo aliongea pale Miss Irene kuwa muundo wa akaunti hii umeandaliwa mahususi kwa ajili ya kumkomboa mfanyabiashara au mjasiriamali mwanamke. Akaunti hii haina makato, tumeambiwa pale kila mwezi yale makato ya kila mwezi, whether unayaita leje ya fee au unaita akaunti nini, maintenance fee, sorry. Hii haipo, tumeambiwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kuto kuwepo na hizi fees itawasaidia wanawake, kwa sababu kile kiasi ambacho otherwise wangelipa kama fee na kadhalika kitaendelea kuongeza faida kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wataweza kufanya miamala mbalimbali, wataweza kufanya bila kukatwa katika ufanyaji wa miamala hiyo, lakini wataweza kuendelea ku build up deposits zao na hivyo kukuza biashara zao kwa ujumla. Kwa hiyo mwanamke anaweza kutumia ada hiyo kuendelea kuwekeza kwa ajili ya biashara yake, yani badala angelipa kwenye makato anaweza akaendelea ikawa ni saving ambayo itamsaidia kukuza zaidi biashara yake. Kwa hiyo hilo pia nipende kuwapongeza Absa kwa juhudi hizo. Hivyo ni matumaini yangu kuwa kupitia akaunti hii au imeitwa ni product hii itasaidia sana kuhakikisha kwamba wanawake wengi zaidi wanavutiwa. Labda mmeeleza pale kwamba itakuwa mwanamke mmoja baada ya mwingine, wanasema kila mmoja anamueleza mwenzake yale ambayo au faida, manufaa, mafanikio ambayo yeye ameyapata. Kwa hiyo ni wasihi tu wanawake kwamba waweze ku explore kwenye hii product na waweze kuona namna ambavyo wanaweza wakanufaika nayo. Ukiangalia kwenye utafiti uliofanywa hivi karibuni unaojulikana kama Finscope Survey ya mwaka jana 2023, utaona kwamba kwa ujumla huduma za kifedha kwa Watanzania ambao ni watu wazima imefikia sasa asilimia 76 mwaka jana, yani ukilinganisha na ile survey iliyofanywa kipindi cha nyuma ambayo ilikuwa ni asilimia 65. Hii ni kwa Watanzania wakubwa kwa ujumla wake. Kwa hiyo na tunafahamu, tumeambiwa hapa, lakini pia tunafahamu kwamba kuna challenges kwa upande wa wakina mama au wanawake. Kwa hiyo matches ziko kwenye level hiyo ya 76%, tunafahamu kabisa kwamba ikiwa disaggregated wanawake wako chini. Hilo tunalifahamu hilo. Mabibi na mabwana, kwa upande mwingine pia ningependa kutoa mifano miwili mitatu kama ambavyo nilisema pale mwanzo kwamba jitihada za serikali zinaonekana. Kwa mfano, kuna ahadi mbalimbali ambazo serikali yetu imetoa, na tunajua mwenyewe Mheshimiwa Rais ndio kinara wa zile commitment kwenye jukwaa la haki sawa, kizazi cha haki sawa, Generation Equality Forum, ambapo utekelezaji wake unaendelea. Mpango mzima upo wa kuhakikisha kwamba wanawake wanaweza kupata huduma za kifedha. Huduma za kifedha kuna kuweka fedha, lakini swala la msingi pale ambapo mwanamke anahitaji kupata mikopo mbalimbali ipatikane, lakini pia na underline kwa gharama nafuu.
Mwaka huu, theme ya mwaka huu inasema Inspire Inclusion. Na sisi Absa tumeona tuje na zawadi kubwa kwa ajili ya wanawake ulimwenguni na hasa hasa Tanzania kuadhimisha siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu. Tumekuja na bidhaa tunaita Absa She Business Account, ndio ambayo tumeifungua leo, na hii ni account maalum kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya wajasiriamali wanawake. Kama mnavyojua, kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwa wanawake, hasa hasa kwenye upande wa kufanya biashara. Kumekuwa kuna changamoto ya kupata mitaji, kumekuwa kuna changamoto ya gharama.
Kubwa za uendeshaji wa account. Kumekuwa kuna changamoto ya elimu kwa wanawake kuweza kupata elimu ya namna gani ya kufanya biashara zao kwa ubora zaidi. Kwa hiyo hayo yote tumeyazingatia, tukajaribu kutengeneza product ambayo itajaribu kutatua changamoto zote hizo. Kwa hiyo Absa She Business Account tumeizindua leo, na sisi hii ni zawadi yetu kwa wanawake wote Tanzania kwa ajili ya siku ya wanawake duniani. Tumeona mwaka huu tusije na mikono mitupu. Miaka ya nyuma tumekuwa tukiadhimisha kwa sherehe kubwa, tukikutana mahali na kusherehekea na kupeana ujumbe, ambalo ni jambo jema, na mwaka huu tutafanya pia. Lakini tukaona zaidi ya sherehe tufanye nini kwa ajili ya wanawake wa nchi hii. Kwa hiyo tukaja na akaunti hii. Sasa Absa She Business Account kama nilivyosema ina utofauti gani na akaunti nyingine? Kitu kimoja ambacho tumejaribu kukifanya kusolve baadhi ya changamoto zile ni kuondoa gharama zote za uendeshaji wa akaunti. Kwa hiyo kama wewe ni mjasiriamali mwanamke, ukifungua Absa She Business Account, akaunti hii itakuwa haina makato ya mwezi. Kama mnavyojua akaunti zote za benki nyingi kuna makato yale ya mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi unaona kuna kiasi fulani kimekatwa. Akaunti hii haina. Akaunti hii pia itakuwa haina makato ya miamala. Unapofanya muamala wako kutuma pesa au kutoa pesa, mara nyingi kwenye benki nyingi kuna makato ya utumaji wa pesa, kuna makato ya utoaji wa pesa. Akaunti hii tumeitengeneza maalum, tumeondoa gharama za miamala. Kwa hiyo itakuwa hakuna gharama za akaunti, hakuna gharama za miamala. Kwa hiyo kwa kifupi, akaunti hii itakuwa haina charges zozote. Itakuwa ni bure. Unaweka pesa zako, unafanya biashara zako, unapokea pesa, unafanya malipo, haukatwi makato yoyote. Kama nilivyosema, ni zawadi maalum kwa ajili ya wanawake wa Tanzania kwa kuthamini mchango wao mkubwa ambao wanaendelea kuutoa kwa ajili ya ukuaji wa uchumi pia vile na kulea jamii Tanzania. Kingine ambacho tunakifanya kwa ajili ya akaunti hii, tunatoa mafunzo. Kama mnavyojua, biashara sio mtaji peke yake. Biashara inahitaji elimu, inahitaji ujuzi, inahitaji weledi. Na tunajua kuna changamoto kubwa sana hasa hasa baina ya wanawake kupata elimu jinsi gani ya kufanya biashara. Kwa hiyo vile vile kuambatana na akaunti hii tumeandaa mafunzo maalum kwa ajili ya wanawake wafanyabiashara, wanawake wajasiriamali ambao watafungua akaunti hizi. Tumeshaingia makubaliano na taasisi nyingine zinazotoa haya mafunzo. Kwa hiyo wanawake wote watakaofungua akaunti hizi za Absa She Business Account wataweza kupatiwa mafunzo ya namna gani ya kufanya biashara zao vizuri. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kinaendana na akaunti hii. Jambo jingine linaloendana na akaunti hii ni utoaji wa mikopo. Tutatoa mikopo, tumetenga kiasi cha mpaka shilingi bilioni 100 kwa kipindi cha miaka 3 ijayo kwa ajili ya kutoa mikopo maalum kwa wanawake wajasiriamali Tanzania. Na mikopo hii kwa kiasi cha mpaka shilingi milioni 100, mkopo wa shilingi milioni 100 itakuwa haina dhamana. Kama nilivyosema, ni jambo kubwa na sio rahisi, na ndio maana nikaita zawadi. Kuja kuchukua mkopo benki ambao hauna dhamana sio jambo rahisi. Sasa sisi tumeshirikiana na taasisi nyingine, tumetafuta dhamana, lakini vile vile sio kwamba hatutaangalia biashara yako iko namna gani. Unajua, unapotaka kuchukua mkopo lazima biashara iangaliwe kama ina uwezo wa kulipa mkopo.
Excuse me, can I have some silence, please?
Kwa hiyo biashara itatizamwa kama ina uwezo wa kukopesheka.
Thank you.
Biashara itatizamwa kwa kitaalamu kama ina uwezo wa kukopesheka. Tukijiridhisha kama ina uwezo wa kukopesheka na ni biashara ya mwanamke, basi lile jambo la kusema leta dhamana, weka nyumba yako au weka gari lako, hata kama biashara inakopesheka, hilo tumeliondoa kwa kiasi paka shilingi milioni 100. Ikizidi mkopo zaidi ya milioni 100, then tutakutaka utupatie dhamana. Lakini tunajua biashara nyingi za wanawake nyingi zitakuwa hazizidi mtaji wa milioni 100, na ndio maana tumekaa ndani, tumefanya utafiti, tukagundua kuwa mpaka milioni 100 itakuwa tumewafikia wafanyabiashara wengi.
Kwa hiyo kuna mkopo huo tumeutenga maalum kwa ajili ya wanawake. Toto ni mpaka bilioni 100 kwa kipindi cha miaka 3. Mkopo mpaka milioni 100 utakuwa unahitaji dhamana, lakini vile vile tutautizama mkopo kama unakopesheka vizuri, wataalamu wetu watautizama, watakaa na wewe. Kama utaonekana unafaa, biashara yako inaweza kukopesheka, tutakukopesha. Kwa hiyo ni jambo la tatu. Jambo la nne, tumetengeneza kadi. Hizi kadi za ATM zinaitwa debit card, pamoja na kadi zingine za mikopo zinaitwa credit card. Kuna kadi za aina mbili, kuna debit card, hizi ni kadi ambazo ukiwa na pesa zako benki unaweza ukatoa, lakini kuna credit card. Credit card unaweza ukaitumia hata pale ambapo huna pesa benki. Kwa hiyo tumesema mwanamke yeyote atakayefungua Absa She Business Account na anahitaji credit card, tumesema kwa kuanzia tumetoa credit card limit mpaka shilingi milioni 1 kwa kuanzia. Maana yake ni kwamba unachukua mkopo free kwa kutumia credit card yako, utanunua bidhaa zako mpaka shilingi milioni 1. Na unavyoendelea kuwa na sisi, tutaendelea kukuassess na hiyo limit itaongezwa kadiri unavyoendelea na biashara yako. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mtaweza kuona kwamba product hii tumeitengeneza maalum kwa ajili ya wanawake wa Tanzania kuwapa zawadi, na sio jambo la muda mfupi. Hatujatengeneza product hii kwa ajili ya mwaka huu tu. Tumetengeneza kutoa zawadi mwaka huu, lakini product endelevu itakuwepo na sisi kwa miaka yote, wanawake wote wajasiriamali. Hii sio individual account, ni account ya kibiashara. Mwanamke unapokuwa na biashara yako ndogo au kubwa au ya kati, akaunti hii inakuhusu. Waandishi wa habari, mtakumbuka hivi karibuni tulizindua pia tunasema ahadi yetu ya chapa, our brand promise, ambayo inaitwa Your Story Matters. Nilisema siku ile wakati wa ufunguzi kwamba hii ni ahadi kwamba tunathamini story yako. Wanawake wa Kitanzania wana story nyingi sana, na hivi leo wakati wa uzinduzi hii tumesikia story moja nzuri sana ya mwanamke mmoja mfanyabiashara, ana duka la vitabu, jinsi ambavyo tumemsupport kuanzia alipoanza na sasa hivi amefungua duka la pili. Hiyo ni story yake. Lakini wanawake wengi Tanzania wana story zao, story za kimaisha, story za kijasiriamali. Sasa tunawaambia wanawake wa Tanzania, their story matters. Story zao tunazithamini, na ndiyo maana tumekuja na akaunti hii maalum ambayo tumeondolea makato ya ku maintain account, tumeondolea makato ya miamala, tunawapa mafunzo, tunawapa credit card mpaka shilingi milioni 1, na tunawapa vile vile mkopo ambao hauna dhamana. Kwa hiyo waandishi wa habari, hiyo ndiyo maana ya Story Matters. Story ya wanawake wa Tanzania ina mata, tunaithamini na tutaendelea kuithamini na tutaendelea kuwa wabunifu kuleta bidhaa kama hizi sokoni. Bidhaa kama hii sokoni utaitafuta benki zote, hutaipata. Hutaipata kwa jinsi ilivyo. Tumetumia muda mwingi sana kuitengeneza na kufanya utafiti ni kitu gani kitaweza kuwafanya wafanyabiashara wanawake waweze kujikwamua, na sisi vile vile kuwaonyesha kwamba stori zao tunazithamini, tunajua na tuna expect kwamba bidhaa hii itaishi na sisi katika lengo letu kubwa, lakini vile vile katika promise yetu ambayo tumeitoa.